Clouds 360 Dubai Global Business Forum.
Karibu sana kwenye siku ya pili ya Global Business Forum for Africa hapa tukiwepo Madinat Jumeirah. Na tushaanza session ya kwanza ambapo tulikuwa tunazungumza kuhusu entrepreneurs, wafanyabiashara. Leo ni siku hasa ya wafanyabiashara kwa sababu tulikuwa tuna wafanyabiashara watatu walikuwa wanazungumza kuhusu magari, kuhusu masuala ya kutengeneza magari na pia kuuza magari, biashara hiyo. Lakini sasa hivi tumeingia na session ya Mohammed Dewji, Mo Dewji ambaye tunamfahamu vizuri sana wa METL, alikuwa anazungumza kuhusu industrialization. Nchi ya viwanda ya Tanzania ndio ndoto kubwa ya Mheshimiwa Rais John Pombe Magufuli.
Ukiona Tanzania kwanza lazima ujue kuna challenges gani ili tuweze kupata wawekezaji zaidi. Leo kama mimi na magari zaidi ya 2000 na hiyo kazi ni ngumu sana ku transport commodities kwenda tuseme Mwanza au Singida. Leo tukiwa na ile central line wote tunajua kwamba the cheapest mode of transport duniani ni rail. Kwa hivyo hiyo pia ni challenge. Lakini tatu, pia kuna red tape na corruption. Sasa mimi labda nianze kumpongeza sana Mheshimiwa Rais President John Pombe Magufuli kwamba shabaha yake ya industrialization ni fantastic. Kwa nini industrialization? Kuna value addition, lakini pia watu wanaweza kupata ajira na pia hizi biashara zitalipa kodi ambayo itawasaidia serikali, wataweza kuwekeza kwenye mambo ya afya na maji na huduma za jamii. Na mimi shabaha yangu kwamba kwenye miaka 7-8 zijayo MeTL Group tunataka tuajiri watu 100,000.
Bwana Mo, leo umekuja kuzungumza kuhusu industrialization. Tuna hiyo ndoto. Wewe una viwanda 41. Changamoto umezitaja hapo, umeme na miundombinu na kila kadha. Lakini je, kufikia hii ndoto tunahitaji kufikia wapi? Kwa sababu naweza kusema una uzoefu. Kufikia hii ndoto kwa miaka 5, miaka 10, tunatakiwa tufanyeje hapa hasa? Na pia unasafiri unaenda nchi nyingi unakuta viwanda ndio vitu vya kawaida. Je, sisi ambao ndo tunaanza kidogo tufanyeje?
Mi naona kwa kasi ya Mheshimiwa Rais mi naona kwenye miaka 2-3 tutakuwa tumefika mbali sana, na tukishaweka hiyo base mi naona nchi yetu itapaa na tutaanza. Unajua ukuaji wa uchumi leo ni 6% mpaka 7%, lakini kama ukitaka kueliminate umaskini lazima nchi yetu kwa GDP growth ianze kukua zaidi ya 10%. Na mimi I'm very very confident na Mheshimiwa Rais na shabaha yake. Kwa hivyo Mungu atutangulie na sisi tuko nyuma yake na tutafika hivi karibuni.
Kama mfanyabiashara una umaarufu wako kama mfanyabiashara, lakini pia kama mfanyabiashara kijana na unakuja kwenye forum kama hizi, umuhimu wake wa kuja kwenye forum kama hizi kwako na kwa wafanyabiashara wengine ni zipi?
Mimi kwanza naona umuhimu ni upo, ni mkubwa sana. Kwa nini nakuja hapa kama Mo, lakini pia na represent nchi yangu Tanzania. Kwa hiyo unakuta watu wengi ambao wanatoka Ghana, wanatoka Gabon, wanatoka nchi zingine. Kwa hivyo ukiwepo, na leo bahati nzuri nimepata, nilikuwa kwenye panel na Vice President wa Ghana. Kwa hivyo nimeweza kutangaza nchi yangu ili watu waje na wawekeze kwamba business environment yetu ni nzuri, tunahitaji industries, tuna raw materials, tuna natural resources. Kwa hivyo jamani, karibuni, nchi yetu ni nzuri, ni stable, mwekeze ili angalau watu wetu wa Tanzania wapate ajira na serikali ipate kodi. Kwa hivyo ni muhimu sana uwe very disciplined, na process ni ndefu na ni slow. Kwa hivyo uwe patient.
Okay. Asante sana. Tumezungumza na Mo Dewji ambaye ndio CEO, mkurugenzi mkuu wa MeTL Group kutoka hapa hapa Dubai. Asante sana.